Askofu wa kanisa la Nisa Daktari Profesa Balozi Stephen Kalunyu amejitokeza na kuwataka spika na MCAs wanaomuunga mkono kuungana na gavana ili kufanikisha maendeleo. Akiongea katika eneo la Thambiro, Igembe, kaunti ya Meru, Askofu Kalunyu amesema kuwa mgogoro kati ya mirengo hiyo miwili itasababisha ukosefu wa huduma muhimu Isiolo.
Mrengo wa spika, kwa kuwa msaada mliopeleka bungeni ya kumuondoa gavana haikufaulu, na waomba kwa heshima na taadhima mushirikiane na gavana, mtusaidie watu wa Isiolo, kwa sababu vita vyenu vinatuumiza sisi wakaaji wa Isiolo. Tunakosa maendeleo, tunakosa huduma ile ambayo inatolewa katika maofisi, kwa sababu watu wako kwa barabara, wako kwa lami, wako kwa milango, wanabishana, wanarushiana mawe, wanafunga milango, na hiyo ina faida kwetu kama wakaaji wa Isiolo. So kwa heshima na taadhima, naomba MCAs mjaribu kuungana na gavana, tujenge jimbo moja, kaunti moja,
Amesema kuwa vita vya wawili hao havina mshindi na atakayeumia ni mwananchi. Kadhalika amewashukuru MCAs wanaomuunga mkono gavana.
kaunti moja, tusaidie mwananchi wa Isiolo. Hiyo miaka 2 imesalia, tumruhusu gavana Abdi Hassan Guyo aelekeze kaunti, alafu baadaye tutaulizana ulitimiza wajibu wako. Kwa sababu tukianzana hii vita, yule anakimbizana atachoka na yule anakimbishwa atachoka, watu wote atachoka, wananchi wataumia katikati, kwa sababu kila mmoja atataka kuchukua mrengo na msimamo aina fulani. Hayo tu ndio maombi yetu, na mimi nawashukuru sana wale MCAs ambao baada ya kuangushwa kwa mswada yao ule ulipelekwa bungeni, waliungana na gavana wakasema tusonge mbele sasa, kwa kuwa maisha lazima yaendelee na maendeleo lazima yaendelee. So na wasi wengine wale wamebaki pia tuungane.
Ameomba Spika Mohamed Roba Koto na Gavana Guyo kushirikiana kwa manufaa ya mwananchi.
Gavana na spika vile vile na ni viongozi ambao wako na watu nyuma yao. Naomba ya kwamba mtafute njia mwafaka ya ushirikiano ili turejeshe maendeleo ya Isiolo na tudumishe amani na utulivu, tukizingatia sheria, kwa sababu vile vile sheria lazima izingatiwe na haki na usawa itendeke kwa kila mmoja wao. Asanteni sana.